Kabisa ndugu yangu.
Naona sauti
Maana nilikuwa nashangilia kule, siamini hata wao wenyewe ukiwauliza kule. Unajua ukimwona mpaka sauti mtu imekauka, unajua kulikuwa kuna vibe walikuwa wanalipiga ndani ya wiki nzima, kwa sababu nilikuwa naiangalia ile timu ile, nilikuwa najua kabisa hawa Simbilisi siku ya leo hatoki. Sasa mimi nashangaa sijui neti ninaileta leo ina matundu makubwa makubwa, ndio maana huyu Simbilisi katoka, lakini mimi najua huyu bado sijamalizana naye bado. Bado hii season bado inaendelea, huyu bado kabisa sijamalizana naye. Kwa nini nakwambia sijamalizana naye? Kuna michuano ya Azam Federation. Unajua tayari kidume kimeshatangulia. Unajua kidume chenye kujiamini waga kinatangulia mahali afu kinamsubiria huyu Bi Hadija Bi Hindu. Kwa hiyo game hii inaenda kupigwa wapi? Baba nampeleka Arusha. Kwa hiyo mimi naomba kwenye mechi ambayo naenda kucheza na wale nani wale wanaitwa watoto wale Pamba.
Pamba.
Sija kavalishwa pamba tu na nguo mbovu kasanda. Mimi naomba kule tena siku wakati anacheza. Mimi naweza nikawapa hata nikawashangilia shangilia kwamba boy shinda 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 ili mradi aweze kuingia kwenye 18 zangu. Mimi najua kiingia kwenye 18 zangu. Mimi najua hii battle to battle ilopigwa siku ya leo hapa mpaka Inonga kana mwamkia blaza yule Mayele kwamba shikamoo blaza, wote wa Kongo blaza, usinipige chenga za ovyo labda utaniua nyonga. Kwa hiyo mimi najua hii battle to battle bado tunaenda kumalizana. Sasa huyu sasa kaponea kwenye tundu la sindano sasa. Sasa acha sasa mimi kidume niondoke nielekee kule Kigoma alikokwenda Masau ile, kakimbia mji wote, mikoa kavuka si chini ya 20, kanipeleka mabonde kuinama huko, mwisho wa upepo uko wapi Kigoma. Sasa acha nikamgudue huko huko alikokwenda. Baada hapo narudi naangalia sijui nani atajichanganya atakuja mbele yangu, kwa sababu mimi nilijua kabisa huyu angeweza kuchukua pointi 3. Mwisho wa siku kachemka. Kwa mimi bado rekodi yangu iko pale pale, kuto kufungwa, timu ambayo imetoa sare chache ni Yanga, timu ambayo imefungwa magoli machache Yanga. Kwa rekodi ya dunia, timu ambayo haijapoteza mchezo mpaka sasa ni Yanga.
Bado iko juu.
Kwa rekodi mimi nashikilia. Huyu alikuwa anasema anakuja kunitibulia, mwisho wa siku Kalera yebo kachemka. Kwa bado rekodi yangu iko pale pale, bado najimwamba fai pale juu, bado napigwa upepo, bado najimwamba fai, natamba mimi tu kwenye makochi, nazidi kuhama tu na makochi hili na makochi hili na yani mimi tu kule napigwa najua na upepo. Hawa wenzangu naona wako chini, kuna dondosha kifurufudu. Kwa nashangilia Abdao yeye mwenyewe kwa unajua kwa nini? Hata wao wenyewe angalia ujaji wao wa leo. Yaani walikata tamaa, walikuwa wanajua anakuja kukandwa. Sasa hii sasa nilomtoa. Yaani kuna kitu kama nimemtengenezea hivi ili ajisahau relax. Maana ningesema nimgonge leo, angesema mama huyu anaweza kanipiga ndani ya miezi kadhaa hapa. Amenipiga mara mbili. Kwa hiyo nimemwacha hii leo atoke sare. Sasa nitakwenda kumning'iniza Arusha kama amini, atulie, aingie kwenye mechi ya Pamba kwenye nusu finali FA. Ana anakwenda kumgaragaza. Sasa ametoka hapa sasa anasema mimi nashangilia sare. Mimi sishangilii. Mimi nitachoshangilia hapa kwamba mpaka sasa hivi sijafungwa. Mpaka sasa hivi mimi ni timu ambayo imetoa sare chache, timu ambayo inajimwamba fai. Yaani dunia nzima wote washagongwa gongwa. Ni Yanga tu peke yake.
Sawa, vipi lakini kuhusiana na ubingwa kitu tumeona Fiston Kalala Mayele leo ameshindwa kutetema tena kwa mara ya pili. Aliweka nadhiri ama aliweka ahadi kwamba Namungo na Simba. Amethibitisha kwa Namungo lakini leo kashindwa tena kwa Inonga Baka.
Kwanza ukizungumzia habari ya Mayele, mimi sizungumzi. Kwanza hebu auliza Simba tangia msimu uanze, nani katufunga kule kwao? Eh bana, mimi nishamtoboa kwenye ngao ya jamii hapa. Kwa ahadi ya Mayele mimi naweza nikasema naichukua ile kule alomgongaga kwenye ngao ya jamii. Bado Mayele kaitetemesha timu ya Simba. Muulize alokuja kutufunga sisi, akaamua kunyonga bange kama anaponyonga bange. Nani? Mbona ameshindwa hata kunyonga bange hapa? Mayele bado ataendelea kwa Mayele kama uamini Mayele yuko full squad. Wacha sasa twende kule huko kwa Arusha kwenye nusu finali. Kama Mayele hajaenda kule, hii tumemweka huyu mtoto wetu a relax, na tunajua tayari kasha relax. Acha aje sasa twende tukamning'iniza Arusha kule.
Sawa, unaambia nini sasa wana Simba kuhusiana na ubingwa? Maana baridi inaendelea kuwa kubwa pale juu kileleni, alama 13 lakini mtani ana kipolo bado.
So 13, mbona sahau zingine 14? Kwa ndio maana nimekwambia siku ya leo ilitakiwa nifunge mimi ili mradi apunguze gap, maana gap nilikuwa nalo mimi mama kama mlima Kilimanjaro. Hivi pointi 14 sasa na michezo mingapi? Michezo sijui mitano sijui sita. Yaani yote nipoteze na yeye mwenyewe ashinde kwa mpira huu. Niliouona kwenye mechi za kimataifa kule, si kimataifa sijui wapi kule kwenda kugaragazwa kule. Kwa sasa huyu Simba kwenye ubingwa sahau kabisa. Yaani ubingwa utumbie kisogo kabisa. Ubingwa sio wake mpaka sasa hivi. Yanga bingwa utake sitake, hata TFF wenyewe ashakubali kwamba bwana kama vipi njooni mchukue kombe lenu. Sio wenyewe tunaamua kukataa tu kwamba wacha liendelee kukaa hilo kombe hapo hapo, sisi tutakuja kulichukua tu. Kwa hiyo mimi nahisi hawa TFF wanaweza kuja kutukabidhi baada ya kwenda kumgaragaza yule mtoto nani yule aloenda Kigoma yule Masabu yule. Naenda kumkanyaga kule kwa nikirudi naweza nikalichukua kombe ndo nikaanza labda nikaenda nao mpaka Arusha kwenye nusu finali kwa nikaenda kumlingishia kule kule. Kwa ubingwa wasahau ubingwa Yanga. Bado Yanga champion 2021 22. Yanga bado bingwa. Wa 14.18 nikuteleo mimi ne. Kwa bato hili mtu anajitahidi kukuruka mpaka mafua sare leo hii.
Mpaka sasa hivi yeye kashadurugwa. Mimi nimefungwa mpaka sijapoteza mchezo. Sare sijui ziko mbili tatu, yeye kashadurugwa mechi tatu. Sare karibu hii ya ngapi? Ya 4. Bado, yani kwangu mimi bado, mimi bado najimwamba fai. Na kujitoa. Mwambie yoyote anayetaka kuja kunitoa pale juu. Aje, huyo Simbilisi mwenyewe mimi nimekwambia pale juu kuja kunitoa mimi. Yani mimi nikae nafasi ya pili kama anavyokaa nagombea na Azamu, sijui na Mungu, sijui nani. Bado hawezi kunitoa mimi pale juu.
Wanasema kwamba mlikuwa mnahofia kwa sababu jamaa ametoka kule Afrika Kusini.
Eh?
Jamaa wanasema kwamba walikuwa wanahofia kwa sababu wametoka tu juzi kwa mzee Madiba kule.
Kwani wewe hivi huyu kwanza huyu Simbilisi ambao walikuwa wanamsifia sifia, sisi tulimwambia huyu afiki kokote. Si unaona sasa? Unaona chupili chupili kule, chupu chupu hapa. Kaenda kuna bahati mbaya, mimi kwanza nilivyokuwa naiona timu inacheza mechi za kimataifa za shirikisho, mimi nikasema hawa hawafiki mbali na kwenye ligi kuu haji kuchukua pointi zangu kutoka kwangu, ataendelea hawa hawa kuwanunua Mbeya City, Mbeya kwanza, hawa ndo ataenda kuwanunua. Kwangu mimi battle to battle hawezi kununua point, hawezi kununua, hawezi kuchukua point kutoka kwangu. Kwa hiyo huyu atulie, huyu hapa hapa. Kitachomsaidia msimu ujao ni hiyo kununua vimechi vile na kutumia vipaka vipaka vile ndio kuweza kushinda, sijui kufika robo finali. Kwangu mimi jamani, Simbilisi safui. Twende Arusha, twende tukamalizane kwa hii game bado. Hii ni season. Season namba moja imeshaisha, sare, Sterling ameibuka pam pam pam. Afu game limezima. Sasa twende Arusha, twende tukamalizane. Season ipate tu. Sasa hivi ukiwaangalia washapoa kama nilivyokueleza, ukipigwa gazi lazima upoe. Kwa hawa sasa hivi hawaamini kilichotokea, hawaamini macho yao. Sasa hivi wacha wapigwe ganzi kwanza kwenye hiki chumba hiki cha kupiga sindano. Sasa hata hizi sindano nizipeleke kwa yule mwingine. Maana huyu ningesema ningemzimisha huyu. Yule toto lake na nisingelikanda vizuri kule Kigoma. Kwa hiyo huyu nimempiga sindano ya gazi, katulia kwenye chumba. Sasa kitulia kwenye, unajua baada siku kadhaa atapakiwa, atakwenda Arusha, ataenda kumzibua na masindano kule.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo ukiutazama?
Baba, huyo kikosi chote kipo bora. Sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja. Kama wewe wana mchezaji mmoja tu anaitwa sijui Sako. Sako yuko wapi bwana? Alikuwa anatafuta mpira kwa tochi pale. Wana Morrison, Morrison kiko wapi? Mimi nina watu mpaka mabeki wanafunga magoli. Kwa hiyo mabeki wameokosa, midfield wameokosa, golikipa kawakosa. Sasa acha sasa tule tunasema mzani umebalance. Mimi najua utaegemea ubavu mmoja kule Arusha. Tulia kwanza. Twende kwao tukawanyoshe kazi wale walokwenda Kigoma. Baada hapo tunarudi, sijui atakuwa kashaingia nusu finali na itakapopangwa. Twende Arusha twende tukamalizane. Hii game hakuna kukimbiana. Game hii bado inaendelea. Season part 2 bado hii season part 1 tumeiona, tunaona Sterling anaibuka kwenye kichaka, afu picha move limeisha. Sasa kule Arusha, sasa Sterling anatoka kwenye kichaka moja kwa moja, hakuna. Twende Arusha kwa twende tukamalizane. Hii
Dakika zote 90. Kwa mfano ukipewa dakika moja kumzungumzia mchezaji bora wa mchezo wa leo ni nani? Kwa upande wako?
Ni wachezaji wa Yanga tu.
Wa Yanga tu. Yani mshikaji wako umuoni kabisa.
Tumeupiga mwingi kwa sababu wale walikuja wanatuambia kama hao wanatoka sijui shirikisho, wanakuja na mpira ya Ulaya, sijui kama sisi tusubirie, wanakuja kutuonesha mpira hatujawahi kuona, sio? Lakini tunafika hapa kwa Mkapa, sikiliza, Yanga sio size yao.
Mzee wa Mikito Nunu.